Go in the book of Genesis, the book of Genesis, chapter number 2. Genesis chapter number 2. Let us rush in the book of Genesis chapter number 2, verse number 7. Let us start with verse number 6. Genesis chapter 2, verse number 6. The Bible says, with the King James Version, "But they went up a mist from the earth and watered the whole face of the ground." Verse 7, and the Lord God formed man, and formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, or the breath of life, and the man became living soul. Verse number 8, and the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. Bwana asifiwe. I want us to go back again to verse number 8. Wacha tusome verse 8 again. And the Lord God planted a garden. That's the point that I wanted us to focus with. Nitaanza kusema hivi that when God, maana in Genesis chapter 2 tunasoma kuhusu kuumbwa ama the creation of a man. Bwana asifiwe. Number one, I want you to put this in your mind and I want you to underline in the notebook of your heart ya kwamba when God created you, he had a plan. When God created you, he had a purpose. Those two things I want you to put it in your mind. Ya kwamba when God created you, he created you having a purpose in his mind. Amen. When God created you, he created you having a plan concerning your life. You are not created just kuumbwa tu for the sake ya kuumbwa. You are created in a very special way. David says in the book of Psalms that I am fearfully and wonderfully made. Hallelujah. The message of today, it is about the destiny. God has my destiny. Amen. God has my destiny. When God created this man by the name Adam, mambo kadhaa ilifanyika. The Bible says that he created this man from the ground. Mwanadamu aliumbwa kutokana na mchanga. But I don't want us to focus na jinsi tuliumbwa na chochote ambacho kilichotumika kutuumba sisi. But I want us to focus na mambo haya matatu. I will talk about two or three things, then I wind up. Number one, when God created this man, he did what? He prepared a place where he will settle a man. Amen. When God created Adam, he did something which was unique. The earth was there. The earth was full of all the riches. Dunia ilikuwa imejawa utajiri wote. But there is a unique thing Mungu alifanya. What is a unique thing? Verse 8, and the Lord God planted a garden eastward in Eden. There was a big place Mungu alikuwa ametengeneza. Lakini kuna mahali moja, jambo moja Mungu alifanya. He planted a place where he will settle Adam. Unaweza kuwa in the whole of this Kenya. Unaweza kuwa in the whole of this Kenya. Lakini you are not planted where God wants you to be planted. It is my prayer Mungu akuplant mahali ambapo ameandaa baraka zako. That's why tumeimba, That prophetic song ya kwamba Bwana atukimbishe mahali ambapo ameweka baraka zetu. There is a special place Mungu ameweka baraka zako. Adam, Mungu alipomuumba, God did not plant Adam, ama God did not position Adam anywhere. There was a specific place where God planted Adam. Oh, hallelujah. I pray today that Mungu aweze kukuongoza to the specific place where he has positioned your blessings. I pray. Inasema, Kiingereza inasema, and God planted. Sijui kama kwa Kiswahili ndivyo inasema. If we try to interpret to be planted, it means kwa Kiswahili Mungu akapanda. Ngai akihanda. Akihanda itura rietagwo Eden. Akampanda Adam in a special place. And this is my prayer. Mungu aweze kutuplant. Oh, hallelujah. Mungu aweze kutuplant where our blessings are. Oh, hallelujah. Tusikuwe tu mahali popote. Tusitafute kazi yoyote. May God plant you to a specific job. In Jeremiah chapter 1, verse number 5. Mungu alipoenda kwa Jeremiah, alimwambia kitu moja. In Jeremiah chapter 1, verse number 5. Let us rush in Jeremiah 1, verse 5. Tusome so that tuweze kuelewa ile mambo Mungu anaongea siku ya leo concerning our life. The Bible says, before I formed thee in the belly, I knew thee. Before nikuumbe, before I put you in your mother's womb, kuna kitu Mungu anasema, nilikujua. Hallelujah. What a good message ya kwamba Mungu kabla aniweke katika tumbo ya mama yangu alinijua. Before I was be planted, if I may use that word. Before, tumeona in Genesis chapter 1, chapter 2, verse 8, Mungu anasema, and I planted a garden. I planted. After I planted a garden for Adam, then I also planted him. Oh, hallelujah. In my garden. Jeremiah 1 verse 5. The Bible says, before I formed thee. Let me put it like now. Tulinganishe ama tufananishe this word with Genesis chapter 8, chapter 2 verse 8. Before I planted you in your mother's womb, I knew you by your name. Oh, hallelujah. Mbere ya ũhandĩtwo thĩinĩ wa nda ya mamu wanyu, Ngai nĩ akũĩ. Mungu alikuwa anakujua. Hallelujah. Inanena kusema hivi, I knew thee, and before thou comes forth out of the womb, I satisfied him. Kabla utoke tumbo ya mama yako, nilikufanya nini? Nilikutakasa, nilikutaua. Utakaso wako haukukuja jana. Utakaso wako ulikuja even before umetoka katika tumbo ya mama yako. That's why Jesus akiongea na the disciples in John chapter 15 anasema hivi, that my word, neno langu ambalo nimenena limewatakasa. Neno ambalo niliwanenea liliwatakasa. What does it mean? It means ya kwamba sisi destiny yetu iko na Mungu. Our survival, it is with God. Na ningetaka muweze kujiencourage, uweze kujitia moyo. Don't focus na yale mambo watu wamekuwa wakiongea concerning your life. Don't focus na yale mambo watu wamekuwa wakiongea concerning your marriage. Don't focus na yale mambo watu wamekuwa wakiongea concerning your business. Don't focus na yale mambo watu wamekuwa wakiongea concerning your ministry. Just focus with one thing. What is this one thing? The Bible says, before I formed you, I knew you. I appointed you that you shall be what? You shall be a prophet. Hallelujah. That tells us that we were created, as I said, that we were created in a very special way. We were created in a very unique way. Hallelujah. We were not being created by mistake. Hatukuzaliwa kimakosa. Hatukuokoka kimakosa. Hata huko uliolewa, haukuolewa mahali pale kimakosa. Bwana alikuwa na makusudi fulani. Inatuambia hivi that I ordained you. In another word, I appointed you. When I was planting you katika Eden, nilikuwa ninakuappoint, nilikuwa ninakuplant mahali pale ambapo panaitwa Eden, ukuwe a prophet. Not just only mtu tu wa kawaida. Mungu hakukuokoa ukuwe tu mtu wa kawaida. Mungu hakukuleta kwa madhabahu kama haya ukuwe tu wewe ni mtu wa kawaida, a warm bencher. Mungu hakukupeleka katika hiyo kanisa ukuwe tu wewe kazi yako tu ni kukaa mahali pale. Palikuwa na sababu. Hallelujah. Maandiko inasema hivi, God created Jeremiah to be a prophet, and not just only a prophet of one area. The Bible says a prophet upon the nations. Our destiny, it is not limited. And I want you from today, you stop limiting yourself. Stop limiting yourself because of your education background. Stop limiting yourself because of some weaknesses that you have. Maybe one of your weakness, it is you don't have money. Maybe one of your weakness, it is pengine hauna kazi. Maybe one of your weakness, it is pengine umeolewa na ukatalakiwa. Maybe one of your area of your weakness, it is you are sick, HIV or cancer. Hata pengine umefutwa kazi. Let me tell you, my brother, let me tell you, my sister, stop despising yourself because of your limitations. Stop, wacha kuangalia yale mambo ambayo yanakuzuia usisonge mbele. Tangaza maneno moja: I was created not for one nation, but to be a prophet over the nations. Hallelujah. I was not created to be a man wa kuuza tu mandazi. I was created in me. Mungu alikuwa ameweka bakeries. Oh, hallelujah. Genesis inasema hivi, chapter 2 verse 8, that and God planted Adam in garden by the name Eden. And in Eden kuna mambo yalifanyika. Let us go back in the book of Genesis chapter 2. Genesis chapter 2. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alipomuumba Adam akamposition katika Eden. Na leo nimekuja kukuambia ya kwamba Bwana amekuandalia Eden yako. Last time nilisema hivi, there is a Eden for you. In this land of Kenya, there is an Eden for you. Oh, hallelujah. Last time nilisema hivi, in Eden, Adam hangejua ako uchi. Why? The glory of God ilikuwa imemcover. The glory of God was covering Adam in Eden. Hallelujah. In Eden, Adam Hangeweza kugonjeka. Why? Because katika Eden hakukuwa na mlango ulikuwa umefunguliwa wa magonjwa. Hallelujah. In Eden hakukuwa na majonzi, hakukuwa na heartbreaks. In Eden hakukuwa na frustrations. In Eden hakukuwa na diseases and sicknesses. Hallelujah. The Bible says that in Eden kuna mambo Mungu, where God positioned Adam, kuna mambo Bwana alifanya. Verse number, chapter 2, verse number, let us go to verse number 10. And a river went out of Eden to water the garden. Now, there was a garden, there was Eden. And in Eden, kuna mahali Mungu alikuwa ameallocate mahali ambapo ataweka Adam. Na mahali pale, maandiko inasema katika hiyo shamba, that garden of Eden, Bwana akafanya majito ama mto uweze kupatikana. Mto wa kufanya nini? To water. Yaani mto wa kufanya papatikane maji. Na hapa kuna mito minne. Mto wa kwanza, the Bible says, verse 10, and a river went out of Eden to water the garden. And from thence it was parted and became into four heads. Verse 11, the name of the first is Pishon. That was its name. Now, the work of the river Pishon, it was to do what? It was to supply gold to Adam. When God created you, nimekwambia hivi, he had a plan. And one plan ya Mungu haikuwa uishi katika maisha ya kusota. Mungu alipomuumba Adam, he positioned Adam katika hiyo garden. Na katika hiyo garden, Mungu akaleta mto mmoja. Huo mto ulikuwa kazi yake, it is to supply, it is to give Adam gold. Oh, hallelujah. And the Bible says, and the gold of that river was good. It was not just gold, but a good gold. Today I pray in the name of Jesus, Bwana akuplant in your garden. After he planted you in your garden, may he give you a river of gold. Hii maisha ya kusota aiondoe. Hapo ungesema amen. Maisha ya kuhustle aiondoe. Sisi tulipoumbwa tukaletwa katika Eden, Bwana hakutupeleka katika Eden na maisha ya kuhustle. Sisi sio mahustler. Amen guys. Sisi Bwana akituumba hakutuumba kama mahustler. Alituumba na akatupatia dhahabu. May the Lord deliver you from the spirit of hustling. And may he give you gold to sustain your life. Hallelujah. River number 2. The river by the name Gihon. The river Gihon, it was to do what? River Gihon, it was to supply good atmosphere, to give Adam good environment, to make Adam to live in a green pasture. River Gihon, may the Lord give you this river by the name Gihon. Gihon means mto wa kuleta mema. Unaweza kuwa uko na dhahabu lakini hauna mema. Unaweza kuwa uko na dhahabu lakini hauna amani. Unaweza kuwa uko na dhahabu lakini hauna afya.
So this river, it was to protect Adam. May the Lord give you River Gihon, the river of protection. You remember our brother by the name Job, wakati shetani alienda kumjaribu, when Satan went to heaven to report Job, these are the words that he quoted, na akamwambia Mungu, akamwambia, isipokuwa umemzingira mtumishi wako Ayubu, angekuwa akikuabudu. There is a river ambayo Bwana ameweka ya kutulinda, kutulinda kutokana na wachawi, kutulinda kutokana na waganga. Wengi walitabiri tutakwisha. Kuna mto wa kutuzingira, wa kuvunja vunja hayo maneno ya wachawi. Kuna mto ambao unaitwa mto Gihon. Huu mto ni wa kuzingira mazingara yako yasiguzwe na maadui. Oh, haleluya. Huo mto mwingine ni mto wa kuenda kumfungulia milango ya kufanya biashara zake. Tuseme kwa mfano, Adam kulikuwa na mahali alikuwa anaenda kufanya biashara. Huu ni mto wa kumpatia breakthrough kwa yale mambo anafanya. Unaweza kuwa uko katika mto fulani, mto wa biashara. Unaweza kuwa uko katika mto unaoitwa the river of marriage, but you don't have breakthrough. You don't have breakthrough ya huo mto. You might be having a river of ministry, but you don't have the river of breakthrough. You are not breaking through. I pray, may the Lord give you this river. Huu mto unaitwa River Ephraim. May the Lord give you this river, mto wa kukupea breakthrough. Madhabahu kama haya ipatane na huo mto, ipate breakthrough katika umuji. I pray even to you, my viewer, wherever you are watching me from, either you are watching me from Facebook or YouTube or in this telecast, I pray in the name of Jesus, may the Lord God supply these four rivers in your life. Mto wa nne na wa mwisho, it was a river ya kumletea majani ya kumtibu. That means mto wa kumpatia health. Hallelujah. That's why I said, when God created you, he had something. He had your destiny. That's why Jeremiah chapter number 29, verse number 11. The Bible says, mawazo ambayo ninawazia nyinyi ni mawazo mema, sio mawazo ya kuwamaliza na korona. Korona itakuja na itaisha. Mawazo ambayo Bwana anakuwazia sio mawazo ya wewe kukufa premature. Mawazo ambayo Bwana anakuwazia sio mawazo ya wewe figo zako ziharibike. Anakufikiria mawazo mema, mawazo ya kuponya figo zako, mawazo ya kuponya hiyo asthma, mawazo ya kukuponya kutokana na huo umaskini. And today in the mighty name of Jesus, ninaomba mawazo ya Mungu ambayo ni mawazo ya destiny njema ikaonekana ikifanya kazi juu ya maisha yako. That's why nimekuambia Mungu ako na destiny yako. Mungu ako na destiny mzuri na wewe. I was born for destiny. Can someone say, I was born for destiny? And my destiny si kuumbwa niishi nikiwa maskini. May God use his formula to satisfy your life with gold. Mungu atengeneze manjia mahali ambapo hapana njia. We are in a season. Last time when I was here, nilihubiri about the God who works in our lives in unfathomable ways. Mungu ambaye hufanya kazi na njia ambazo mwanadamu hawezi elewa. That is the God that I'm preaching to you today. The God who planted Adam in the Garden of Eden. And in the Garden of Eden, akampatia majito ya kuweza kusatisfy maisha yake. Na leo nimekuja kukutabaria, leo nimekuja to prophesy to Your life that from today hautakosa majito ya kukupea maji, either ni maji ya kazi, either ni maji ya ndoa, either ni maji ya huduma, either ni maji ya biashara, either ni maji ya wateja. Leo nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, hayo maji, huo mto uweze kutiririka juu ya biashara yako, mto wa amani utiririke juu ya ndoa yako, mto wa afya, mto wa afya. May the river of healing flow in your ways in the mighty name of Jesus. May you be healed from that cancer. May you be healed from that HIV. May you be healed from that depression. May the Lord God who planted Adam plant you in divine health. Ninakutangazia kwamba kuanzia leo ndakomunya kuria guothe shaitani arakuhandite gwa gĩkuo, gũkua premature, gũtũra wĩ mũthĩni, leo na kung'oa katika hiyo mapando, na leo na kupanda katika Eden ya Bwana. Eden ya Bwana imejawa neema. Eden ya Bwana imejawa kibali. Eden ya Bwana imejawa milango kufunguka. Eden ya Bwana imejawa manyumba. Hautaishi ukiwa mtu wa kukomboa, hautaishi ukiwa mtu wa vibarua. Leo natangaza Bwana akupee Eden inayoitwa biashara yako, ujiajiri, uajiri watoto wako, ufungue biashara ya kuajiri watoto wako, ufungue duka liwajengee nyumba. Leo natangaza kwa jina la Yesu, Bwana awapatie manyumba ambayo hamukujenga, milango, manyumba ambayo hamukujenga, misabibu ambayo hamukufanyia kazi. Hiyo ndiyo yale mambo Bwana alifanyia Adam. He gave Adam a good life where he did not struggle, where he did not suffer, where he did not hustle. You are not created to hustle. You are created to be fruitful. Oh, hallelujah. Hustling is not your portion. Hustling is not the portion of your marriage. Hatunaendelea aje? Najikaza tu. Sisi sio watu wa kujikaza. Sisi ni watu wa kusonga mbele. Waseme wasiseme, waturoge wasituroge. Maandiko inasema hauwezi mroga aliyebarikiwa na Bwana. Sisi tumebarikiwa. Sisi sio watu wa kukufa na accident. Sisi sio watu wa kuolewa na kupewa divorce. Sio sisi. Sisi ndoa zetu ziko planted in the garden of God. May the Lord plant your life. May the Lord plant your children in a position that they shall be above only. May the Lord plant you in a position where your business will be above only, in Jesus' name. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom. God bless you. God do you good. Amen. Hallelujah.